Mpira leo Yanga ni mwendelezo tu wa ubora wao, kupiga mpira kama kawaida yao, kwa hiyo halina shida yoyote. Yanga wako vizuri, ukatae tukubali, Yanga sasa hivi wako vizuri, ila lina upinzani.
Umeona Okra leo umetupia, una lipi la kusema?
Kwa Okra siwezi kusema kwa sababu ndo kwanza mechi yake kwanza kufunga. Tutaendelea kuangalia ubora wake uko vipi, naweza tukazungumzia.
Unataka mpaka afikishe mechi ngapi ndio useme?
Siwezi kusema mechi ngapi, na sio mpaka ashinde, nitaangalia ubora wake, mwendelezo wake, na kwanza Okra mechi za kwanza anaanza kucheza. Kwa hiyo tutaangalia Okra yuko vipi, mwendelezo wake uko vipi, tutamsifia mbele ya safari kama atafanya vizuri.
Yanga
Mbio za ubingwa unaonaje mbio za ubingwa?
Mbio za ubingwa bado.
Tano tano.
Mbio za ubingwa bado. Tunaongea kimpira, hatuongei kishabiki. Mimi siongei kishabiki, naongea kimpira. Mbio za ubingwa bado. Sawa? Simba na Yanga watakutana, Simba na Azam watakutana. Sawa? Watacheza mpira. Kwa hiyo ubingwa mbele ya safari sio sasa hivi. Kwa sababu mbio za ubingwa bado watu wanaendelea kukimbizana.
Sasa kwa tano tano.
Shida sio tano, shida pointi 3.
Sasa brother wewe umeshana na Mo.
Pointi 3 za leo za Yanga zinawapa motisha gani mechi yenu nyinyi kuelekea mechi yenu ya kesho?
Yaani Mo mwenyewe kasema Yanga
Goli 3 za Yanga kwa sisi kama Simba, nadhani wachezaji wamewaona, viongozi wameona. Kwa hiyo nadhani tutajiandaa vizuri kuhakikisha mechi ya kesho tunashinda. Tena sio ushindi wa kubahatisha, ushindi wa uhakika. Yeah.
Na nyinyi mnatamani goli 5. Na nyinyi mnataka goli 5.
Sio goli 5 tu, hata goli 10 tunatamani tushinde. Ndio, sio goli 5, hata goli 10. Ndio. Yeah.
Unaonaje sasa Simba kinachoendelea Simba, labda unaona performance yake inakuridhisha?
Kwa mimi binafsi aniridhishi. Mimi binafsi aniridhishi. Kwa sababu ukiangalia ukubwa wa Simba, Simba ni kubwa, sio kubwa Tanzania tu, Afrika mzima. Ukisema Simba wanajua Simba ni timu gani. Kwa hiyo mimi kama mimi ningependa tu viongozi wangu waangalie timu kwa umakini, wasiangalie majina ikiwezekana, wachukue wachezaji, wamesajili wachezaji kina Sambi, sawa, wachezaji wa mchanga, waache wacheze na sisi tuonyeshe mpira mzuri.
Mtamfunga Singida bila Benchika?
Singida kufunga bila Benchika ila lina shida yoyote. Kwa sababu wachezaji wa Simba, wachezaji wazuri, wachezaji vizuri, tafuta Singida.
Kwa hiyo no Benchika no problem.
Haina shida yoyote. Wachezaji wale wale. Umeelewa? Wachezaji wale wale. Kwa hiyo bila Benchika hamna shida yoyote. Watacheza, ushindi utaupata. Yeah.
Ule usemi wa Pacome na Chama bado unaendelea?
Mimi binafsi,
Sema kweli.
mimi nipigwe, waniue, wanifanye chochote. Yaani mimi msemo wangu ni Pacome ni bora, sio Chama. Nimesema Afrika Mashariki. Yaani sisemi kwa bahati mbaya na sikusema kwa kuteleza. Nieleweke hili. Sikusema kwa bahati mbaya na sikusema kwa kuteleza. Nimesema dakika zangu timamu. Mimi naangalia mpira kila siku. Naangalia mpira wangu wa Simba, naangalia mpira wangu wa Yanga. Naangalia mchezaji mmoja mmoja kuanzia beki, kiungo, mshambuliaji, kila mchezaji naangalia uwezo wake. Ndio maana nikasema Pacome hakuna mchezaji wa kumlinganisha Afrika Mashariki na Kati. Hilo naongea sio hapa tu. Nikiwa sehemu yoyote ukiniuliza nitakwambia. Wasina upinzani na yoyote. Mchezaji mzuri nitamsifia, timu nzuri nitaisifia. Mtoto wako akiwa chini, mtoto jirani akiwa juu, msifie, haina roho mbaya, haina shida yoyote.
Vipi Fred funga funga kesho unamuona akitupia?
Nani?
Fred funga funga kesho unamuona akitupia?
Tusubirie kesho. Fred kufunga tuangalie kesho, kwa sababu kufunga sio mpaka Fred.
Wewe kama mshabiki ungetamani kuliona hilo likitokea?
Kufunga sio mpaka Fred. Yeyote anaweza kafunga. Kwa hiyo sawa, kwa
Lakini yule ndo mshambuliaji wenu pale. Lakini kocha amekuwa akimpa nafasi yeye zaidi ya
leo Geda alifunga, safunga Aziz Ki, safunga Mdasili, safunga Pacome, hao ni viungo. Kwa hiyo sasa kufunga sio Gede, sio nani peke yake, Kobla peke yake au Jobe peke yake. Mchezaji yeyote anaweza kafunga, hata beki, hata kipa anaweza kafunga. Yeah.
Tumeona Simba mnakuwa mnahamahama uwanja. Sasa mmerudi Azam Complex. Unaona Azam itakuja kuwapa matokeo kama Yanga alivyopata matokeo?
Mimi nashukuru uongozi wangu wa Simba kwa kukaa chini na kutafakari, wakapata jibu moja kwamba sasa tuchague uwanja ni mmoja tu wa Azam Complex basi. Haina haja kuhangaika hangaika na kuchagua uwanja, kusema tutoke hapa Dar es Salaam tuende sehemu fulani, sio kuhujumiwa. Yaani viongozi wa Simba, mimi naomba waiangalie timu yetu sisi Watengeneze timu mzuri, sehemu yote inashinda.
Kesho draw ya ligi ya mabingwa barani Afrika inapangwa. Nyinyi kama Simba mnamtaka nani?
Kwa sisi kama Simba, mimi binafsi najua kama timu yote ambayo imeingia robo finali ni timu mzuri. Kwa hiyo yote ambayo tukutana naye sisi tutahangaika naye.
Hata Mamelodi.
Hiyo haina shida. Yoyote tutahangaika naye.
Lakini pia mmeiona Petro Atletico de Luanda na jinsi safu yake ya ulinzi ilivyo. Unamuona pale Jobe na Fred watatoboa.
Mungu mwenyewe ndo anajua. Mungu ndo anajua. Mungu atasaidia. Shida ya Simba kwa mimi binafsi, shida ya Simba ni umri wa wachezaji na majina ya wachezaji. Kwa sababu mimi sioni maana kuwachukua kina Chasambi kwenda kuwaweka benchi sasa hivi. Nilitamani kuwachukua kina Chasambi waende wakacheze. Sasa inapokuja unamchukua Chama namba 10, Saido namba 10, unamforce mmoja wapo acheze winga. Winga kazi yake ni kazi ngumu sana. Winga kazi yake ni kutembea. Inatakiwa kina Chasambi sasa hivi ndio acheze mawinga, wasaidie wale. Kwa hiyo ukisema Saido acheze winga au Chama acheze winga, timu inaiharibu. Kwa hiyo waangalie winga we winga, kiungo kiungo, beki beki, mfungaji mfungaji.
Kwa hiyo Saido na Chama aanze nani?
Yeyote yule aanze, atakaye mwana bora kwanza namba 10 aanze, lakini asipeleke mmoja wapo winga.
Unaona Yanga wanafaulu wapi kushinda magoli mengi?
Yeah. Yanga na follow up. Yaani wachezaji wanakiwa mafanikio, viongozi wanakiwa mafanikio, kwa hiyo wanafaulu hapo tu.
Simba hawana kiu.
Simba wana kiu klabu bingwa. Timu ya ligi kuu, mashirikisho wa FA hawana kiu, kwa sababu ukiangalia unakuta timu inacheza vizuri mpaka acheze klabu bingwa. Sio ligi kuu au FA. Yaani acheze vizuri mpaka acheze klabu bingwa. Sasa nakuwa timu na nini? Yeah. Sawa. Wasaidie wale. Kwa hiyo ukisema Saido acheze winga au Chama acheze winga, timu inaiharibu. Kwa hiyo waangalie winga we winga, kiungo kiungo, beki beki, mfungaji mfungaji.
Kwa hiyo Saido na Chama aanze nani?
Yeyote yule aanze, atakaye mwana bora kwanza namba 10 aanze, lakini asipeleke mmoja wapo winga.
Unaona Yanga wanafaulu wapi kushinda magoli mengi?
Yeah. Yanga na follow up. Yaani wachezaji wanakiwa mafanikio, viongozi wanakiwa mafanikio, kwa hiyo wanafaulu hapo tu.
Simba hawana kiu.
Simba wana kiu klabu bingwa. Timu ya ligi kuu, mashirikisho wa FA hawana kiu, kwa sababu ukiangalia unakuta timu inacheza vizuri mpaka acheze klabu bingwa. Sio ligi kuu au FA. Yaani acheze vizuri mpaka acheze klabu bingwa. Sasa nakuwa timu na nini? Yeah. Sawa. Mia zote na umri wao unaruhusu wachezaji wa miaka michache, mpira mwingi.
Kwa wenyewe mmeikubali Yanga.
Sio wenyewe. Mimi kama mimi ni shabiki wa Simba lakini mwana michezo.
Shabiki wa Simba.
Kwa hiyo nikisema Yanga, Yanga ni mzuri inaonekana. Wala naje kupepesa macho. Yanga mzuri na ubora, mpira unapigwa mwingi, mpira kueleweka. Ndio hivyo.
Haina noma.
Pamoja.